Shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Amani iwe pamoja nanyi. Tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tazama yale ulionipa mimi nawapa, ili jina lako lipate kutukuzwa ulimwenguni. Mimi nakutukuza ningali duniani, nawe utanitukuza kwa ule utukufu niliokuwa pamoja nawe kabla ya misingi ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, sasa twayapokea mashauri ya kale na kuyafanya kuwa hai katika maisha yetu. Tazama, mimi nawapa amri iliyo kuu ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na akili yako yote, ili Bwana Mungu wako apate kukurehemu. Amen. Neno la Mungu ni uzima wa wale ambao hawana uzima. Neno la Mungu linawafungua wote waliofungwa. Neno la Mungu linawatakasa wote walio katika maisha ya dhambi. Neno la Mungu ni ukuu wa Mungu, ni uweza wa Mungu. Mungu huwatendea wale waliojawa na neno lake. Mungu huwafungua wale waliofungwa na wanamtazamia yeye. Tazama, wakati ambao dunia na waliomo wanatazama makanisa na wahubiri wao, wewe inua macho yako umtazame yeye aliyesulubiwa. Kwa kupigwa kwake tumeokolewa. Yeye amejaa hekima na maarifa. Yeye huwainua wanyonge, na yeye huwahubiria maskini habari njema, huwafungua waliofungwa na kuwaweka huru. Tazama, amesimama sasa ili kusema na moyo wako. Uwe makini, habari ya Mungu ipate kuingia ndani ya moyo wako. Leo nitafundisha, bado nafundisha kitabu cha Isaya, unabii wa maajabu ya Mungu yatakayotokeza nyakati hizi za mwisho ambazo tunaziishi. Tazama sana, Mungu akupe wema, na wakati ambao unao sasa hivi yachague mema. Kwa maana tazama, Bwana yupo kwa harakati za kuandaa watakatifu wake. Kisha Mungu aliye hai, kama ilivyoandikwa ya kwamba tazama makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo kuweni na uhakika ya kwamba Mungu anawaandaa wanadamu watakaokaa pamoja na yeye. Mungu ni mtakatifu. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, imeandikwa. Bali yeye ninyi mtakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Tubu sasa hivi, Mungu atakurehemu. Mwamini mwana pekee wa Mungu ili usihukumiwe, maana kila asiyeniamini mimi amekwisha kuhukumiwa. Nalifanyika mwili ili wenye mwili wapate uzima. Nikafanyika mtumwa ili nyote mjifunze kwangu kuwa watumwa wa utakatifu. Kale ulitembea katika dhambi, ukawa mtumwa wa dhambi, lakini Mungu akalipa deni la dhambi kupitia msalaba wa Kalvari. Sasa unadaiwa deni la utakatifu. Yashikeni sana mlio nayo, shetani asije akaitua taji yako. Amewekewa taji yeye ashindaye apate kushinda. Nami nitawaambia kitu. Mwanadamu alizaliwa ali uchi, hana jina, Hana dini, hana tabia. Lakini alipozaliwa akapata duniani wanadamu wamejitengenezea dini zao. Dini ya kwanza inaitwa Ukristo, dini ya pili ni Uislamu. Kwa hiyo mwanadamu alipokuja kwa uoga, hajui aendako na atokako, maana na alizaliwa tu duniani. Ule uoga wa kwamba baada ya kutoka katika mwili wa damu na nyama nitakuwa wapi, akatengeneza dini na dini. Lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alishawahi kushuka. Aliposhuka akawapa dini njema, yaani akawapatia njia ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Lakini mwanadamu kwa kukosa kuelewa akatengeneza dini ambazo zinawaua jehanamu. Ndio maana pale msalabani Yesu alihubiri utakatifu mpaka akasulubiwa. Alihubiri tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Kwa hiyo uokovu ama dini sahihi inaitwa toba. Tubu. Tubu ni dini. Njia sahihi ya kwenda mbinguni ni tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Yaani mhubiri anaweza akaja na lugha nyingi, lakini maneno yaliyotoka ndani ya kinywa cha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alisema, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Kama neno hilo, sentensi hiyo itaishi kwako na kuwa hai, umeishika njia ya mbinguni. Hiyo njia hawapiti wale wasiotubu, na wale ambao si watakatifu hawaipiti. Imewekwa maalum kwa ajili ya watakatifu, watu walioikana dunia na kujitwika imani na kudharau dunia. Kama umeokoka lakini bado haujaidharau dunia, 98% unarudi nyuma, unaingia kuzimu. Maana dunia yenyewe ni kuzimu. Ndio maana maandiko yanasema shetani hakatupwa. Tunajua mbinguni watu hawatupwi, wanaingia. Lakini kutupwa inakuaga jehanamu. Kutupwa ni jehanamu. Lakini Biblia imesema malaika Mikael akamtupa yule shetani duniani na akasema, ole wao, ole wenu mkaao duniani, mpinzani wenu ameshuka. Akatupa, na maana ni shimo. Kwa hiyo dunia ni phase tu ya kuzimu, ni sehemu tu ya kuzimu. Ndio maana matendo yanayotendeka sana ni ya ushetani na kukosa ule ubinadamu na haki havimo, kwa sababu ni kuzimu. Lakini sasa kuna njia ionekanayo ngumu machoni pa wanadamu, ndiyo njia ya uzima. Kuna njia nyembamba imejaa elimu na amri, imejaa amri, na amri kuu juu ya amri zote ni iweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Amri nyingine ni kwamba tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Basi yashikeni hayo nanyi mtabarikiwa. Lakini ukikosa kuyashika, Mungu wa mbinguni hatakuwa sehemu ya maisha yako. Tuna nafasi ya kuchagua sasa, hebu tuitumie vizuri, maana saa yaja ambapo wengi watamtamani Mungu lakini hawatamuona. Watatembea kwenye misikiti, watatembea kwenye makanisa wakimtafuta, watakesha na kuomba, hawatamuona, maana aliwaita walikataa. Sasa ameondoka, wanamtafuta. Hebu usiwe mmoja kati yao. Akuitapo geuka, njoo twende katika ufalme wa mbinguni, njoo twende Sayuni, nyumbani kwa Mungu aliyejaa rehema na nehema, amejaa nguvu na uweza. Yupo tayari kuwafungua waliofungwa, yupo tayari kuwahubiria maskini habari njema, kuwakomboa Both matajiri na maskini, kuwapa uhuru waliofungwa na mapepo, kuwainua wagonjwa waliolala vitandani, kuwapa uzima waliokufa rohoni na kuwatawala wale ambao wametawaliwa na mapepo. Tazama, Bwana Mungu anayafukuza mapepo hayo na kukutawala kwa nguvu zake za Roho Mtakatifu. Tazama, uso wa Mungu umejaa rehema na nehema, umejaa nguvu na uweza na mamlaka na heshima. Na wakati ataingia ndani yako, hakika Mungu ataonyesha sifa zake juu yako. Wewe u Mungu. Maandiko anasema ye are gods, which means you must move like God, speak like God, worship like God. Malaika waabudu mnavyoabudu. Malaika hajasuka nywele akaenda mbele ya madhabahu kuanza kuabudu. Malaika wapige vinanda vya ajabu ajabu makanisani kwamba ni keyboard wanaabudu. Roho Mtakatifu asema hivi, kila atendaye dhambi hatastahili uzima wangu, bali yeye aliyetubu na kujikana nafsi yake mwenyewe, tazama nitamuinua juu ya falme zangu, naye atakuwa mmoja kati ya watu wa nyumbani kwangu. When a woman steps at the door of the church with makeup, the Holy Spirit is disrespected. He leaves that church immediately. When a man with a hairstyle steps at the door of the church, Holy Spirit is disrespected. He leaves the church immediately. When a woman stands on the altar, he starts preaching. The Holy Spirit is disrespected. He leaves the church immediately. When a man has a wife outside, has another woman outside his marriage, Holy Spirit, kama mwanamme ana mwanamke nje ya ndoa yake, Roho Mtakatifu amedharauliwa, anaondoka kanisani. Kama mnahubiri kuhusu kutajirika na mambo ya dunia, kuwa tajiri, kupanda cheo, mwaka wa mafanikio, Roho Mtakatifu is disrespected. The Holy Spirit is disrespected. He leaves the church immediately. When you start worshiping like, oh Bwana umenitoa mbali, kuliko kusema Mungu unastahili utukufu na heshima, wewe Mungu uliyetuumba, uliyetuokoa. Nyimbo zenu zisipofanana na nyimbo za tenzi, Holy Spirit is disrespected. He leaves the church immediately. When someone stands at the altar and say, let us welcome our senior archbishop, so and so, the Holy Spirit is disrespected. He leaves the church immediately. When someone say that let us welcome our leader, the Holy Spirit is disrespected. He leaves the church. Amen. Ni kweli. Haya ni kweli na ni uzima ya kwamba Mungu alishayaacha makanisa kwa maana alidharaulika. When I see a woman with high heels, with braids, anaingia kanisani with miniskirt, the Holy Spirit is disrespected. He leaves the church immediately. So mtakuwa mnapiga makelele tu hapo, oh, we worship you, we honor you Lord, oh my God, my Father. Hizo vitu zote is just stupidity. There is no God there. Mungu anaabudiwa kwa ustaarabu na utakatifu. Utakatifu ndiyo nguvu ya mwanadamu kuaccess Mungu, kumfikia Mungu. Utakatifu ni nini? Ni ondoleo la dhambi. Mtu aliyeondolewa dhambi juu yake anaitwa nani? Kwa hiyo ulikuwa na dhambi, unaitwa mwenye dhambi. Zikiondolewa juu yako utabakia hauna dhambi. Kama hauna dhambi, wewe ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo wacheni kusema kwamba oh, sijui holiness, sijui holiness. Holiness ni kuondolewa dhambi. Dhambi zinaondolewa baada ya wewe kuchukua hatua. Hatua gani unayoichukua? Hatua ya kuchukua ni kuziacha zile zilizo ndani ya uwezo wako. Hauwezi sema Mungu atanisaidia niombe. Lazima ukuwe una mashaka na Mungu. Maombi unaamua kuomba, Mungu anakusaidia kuomba. Kwa mfano mimi hapa naweza amua kuomba sasa hivi.
Baba, nakushukuru, haleluya. Unaona, Mungu amekuja kunisaidia kuomba. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Msaidizi haamui mambo kwa ajili yako. Umepewa nguvu ya maamuzi ndani yako. Amua kutenda mema. Usilotaka kumtendea, usilotaka kutendewa, usimtendee ndugu yako. Semeni ukweli na jirani zenu. Msidanganye, msishuhudiane uongo, bali hukumuni hukumu ya haki. Maana ni bora mwenye haki kuliko wenye dhambi 1000. Lazima mjifunze kuishi kadiri na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni haya: Baba, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yeshua uliyemtuma. Mungu ni nani? Hapo mwanzo kulikuwa na neno la Mungu. Neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni neno la Mungu. Lakini alikuwa inamaanisha sasa hivi si Mungu. Neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Mungu ameishi sasa, amekuwa Roho Mtakatifu wa uzima. Ndio maana Biblia inasema alikuwa. Sio kwamba neno la Mungu ni Mungu, alikuwa. Namaanisha ni wakati uliopita. Alikuwa. Sasa hivi Mungu ni roho ya uzima aitwaye Roho Mtakatifu, ambaye ni mahubiri ya utakatifu yanakubadilisha mpaka unafikia zile level ambazo uliumbwa za Adamu alizokuwa nazo kabla ya anguko. Haleluya. Iweni na hekima, yachagueni mema mngali na muda. Una nguvu ya maamuzi. Ni wewe utaamua kusoma neno la Mungu, kisha Roho Mtakatifu atakuja kusaidia. Ni msaidizi. Lakini kama utakaa hapo kwamba Roho Mtakatifu atanipa nguvu ya kusoma neno, anakupa nguvu baada ya kukuona una neno mkononi mwako. Yashike sana mliojifunza kutoka kwangu, yakisha wajaa ndani yenu, mtaanza kunena kwa lugha za malaika. Mkianza kunena kwa lugha tofauti ambazo wewe mwenyewe hutazielewa wala hutatamka kama upendavyo. Maandiko yanasema they spoke in tongue as the Holy Spirit gave utterance. Yaani Roho Mtakatifu ndiye atatamka mwenyewe mo lai sai. Kwa nini mtu anakuuliza? Kuna mtu alisema kwamba unanena kwa lugha za uongo, sijui kwa nini kunena kwa lugha, sijui wokovu sio lugha. Wewe ni mpumbavu sana. Sihitaji your verification to know that I serve a true God. Hakuna kitu kama hicho. If you don't speak in tongue, you will go to hell. I say it before the heavens. Kwa sababu duniani kwa nini tuna makabila? Kwa nini tuna Waswahili, tuna Wabembe, tuna Wanyakyusa, tuna Waluya, tuna Wakikuyu, tuna Wakamba? Kwa nini? Nani alileta hizo lugha? Ni wanadamu, si ni Mungu? Kwa hiyo maandiko yamewaambia vilivyo duniani ni vivuli vya vilivyo mbinguni. Yaani mimi mnayeniona huyu ni kivuli cha mimi mtakayeniona katika ufalme wa mbinguni. Na wewe ambaye tunakuona mwili wako ndo huu kidole kidole, wewe ni kivuli, ni mfano, huu ni mfano wa wewe. Kwa hiyo hivi duniani mnavyoviona hivi ni mfano wa vya mbinguni. Ndio maana huu mwili ni wa duniani, ni mfano wa huo mwili wako huo ambao kama utatenda dhambi utaenda jehanamu, kama utatenda utakatifu utaenda mbinguni. Mshanielewa? Kwa hiyo hivi ni vivuli. Wakamba wako duniani, kwa hiyo ni kivuli cha kabila. Kwa mfano kabila la Wakikuyu ni mfano wa kabila la mbinguni. Is the image, is the photocopy. Mbinguni kuna tribe huko, na hiyo tribe iko na lugha yao. Kwa hiyo hiyo lugha, kama for you to know that you are guaranteed to enter the kingdom, huwa unapewa kabila ungali duniani. Kwa hiyo ukifa utaenda tu kwa hilo kabila na unaanza kuishi hapo. Ndio maana unasikia naenda kuwaandalia makao, nyumba yako itakuwa kwa hilo kabila. Mambo tunayoongea sio mambo yanayopita fahamu za wanadamu, ni mambo ya kawaida.
Naongea duniani nikiwaambia mambo ya mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, hamtaelewa. Kwa sababu utakatifu wenu bado mnajifunzeni tu utakatifu, mkatubu dhambi zenu. Mambo zaidi ya hayo achana nayo. Mwana wa Mungu haeleweki. Pengine wewe mwenyewe uwe mwana wa Mungu utajielewa. Mwana wa Mungu haeleweki. Ndio maana hata Petro walishangaa sana. Ilibidi amchukue Yohana katika roho, amuonyeshe mambo kadha wa kadha. Lakini hakujieleza yeye ni nani kwao. Aliwafundisha tu utakatifu. Kwa maana mchakato wa Mungu kufanyika mwanadamu ni vigumu. Kumbuka, anaitwa mwana wa Mungu. Haitwi mtoto. Mtoto anazaliwa, mwana anafundishwa. Mshanielewa? Mwana ni mtu mkubwa. Yaani kwa mfano Mungu alizaa mtu mkubwa. Kwa mfano Mungu alizaa mtu mkubwa. Ana miaka 30, ana miaka 20, ana miaka 50. Hata wewe ambavyo utaokoka utaitwa. Ndio maana Biblia imesema mmepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama mmepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, inamaanisha umri ambao upo nao na umekutana na Mungu kwenye huo umri, uwe na miaka 50, uwe na miaka 30, uwe na miaka 60, kwenye huo umri sasa hapo unakuwa mwana. Kwa nini unakuwa mwana? Kwa sababu mwana anafundishwa. Maandiko yakisema nimekupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, inamaanisha nimekufundisha ili uzaliwe kupitia mafundisho hayo, uzaliwe kuwa mwana wa Mungu. Mtoto anazaliwa na mwanamke. Ndio maana anasema mtoto, tumepewa mtoto mwanamme. Isaya asemi tumepewa mwana mwanamme, anasema tumepewa mtoto mwanamme. Lakini sasa maandiko yanasema huyu ni mwana wa Mungu. Mwana anazaliwa kupitia mafundisho, kupitia maneno ya uzima ambayo ni roho. Ndio maana akasema yote niliyoyasikia kwa Baba ninayasema. Baba, yote ulionipa ninawapa. Amempaje? Yaani amezaliwa kwa hayo yote. Yote hayo ni ya gani? Hayo yote ni maneno ya uzima ambayo Baba, yote ulionipa nimewapa. Jina ulilonipa nimewapa. Kwa hiyo jina la kweli la Mungu huwa linakuja na mwana wa Mungu. Mambo mengine wacheni mambo mengine. Mambo mengine ni siasa tu za kidini. Nimekuambia ulizaliwa una dini, una hata jina. Wanadamu wamekupea jina. Wanadamu wamekuambia kwamba kama ulizaliwa kwenye familia ya Kiislamu ukaambiwa Mungu anaitwa Allah, ukaanza kusema Allah Allah. Ukaambiwa asalamu alaikum, ukasema asalamu alaikum, alaikum salamu wa barakatu. Yaani ukaanza kufundishwa upotovu wa dunia. Kama ni Mkristo ulipozaliwa ukaambiwa Mungu, Mungu, Mungu ana mwana, mwana anaitwa Yesu Kristo. Jina la Mungu mwenyewe hatujui ni Yesu Kristo ama hatujui. Ukaambiwa alisema atarudi tena, atachukua dunia. Kama ni Mkatoliki ukaambiwa Mtakatifu Maria tuombe, Mtakatifu Yusufu tuombe, ukaanza kufundishwa upotovu. Lakini atukuzwe Mungu kwa maana nuru imeshuka, na wote watakaoangaziwa nuru watapata ukombozi. Ndio maana nawaambia, maandiko yanasema wadogo kwa wakubwa watasimama mbele ya kiti cha enzi, wahukumiwe kadiri na matendo yao. Wadogo kwa wakubwa watasimama mbele ya kiti cha enzi, watahukumiwa. Namaanisha hata wale ambao wamefundisha upotovu watahukumiwa. Kwa sababu gani? Maandiko ilisema dhambi za mtoto hazitahesabiwa mzazi, wala dhambi za mzazi kuhesabiwa mtoto. Kwa hiyo hayo yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo yashikeni sana yaliyo kweli. Sasa ijue dunia haina Mungu, inamtafuta Mungu.
Mungu alipokuja walimkataa, kwa maana alikuja kwenye njia simple sana. Alikuja akiwa dhaifu ili sisi tuwe na nguvu. Alikuja akiwa mpole ili sisi tuwe wapole kama yeye. Alikuja akiwa mtu ambaye ni maskini ili tuwe matajiri wa utukufu wa Mungu. Utukufu ni Roho Mtakatifu. Utukufu sio kuheshimiwa vitu vya duniani kwamba watu wanakuheshimu. Hiyo sio utukufu, hiyo ni upumbavu. When you are seeking people's verification and respect, you are wrong. Hujaokoka, you are a cult leader. Utukufu ni utakatifu. Ndio maana utukufu wa Mungu ukikujaa utaanza kuongea. Haleluya, haleluya, asema Bwana majeshi. Manabii walikuwa wamejawa na utukufu na unaanza kuongea. Isaya akasema Yesu alipojawa na utukufu juu yake akasema, so Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, niwahubirie maskini habari njema. Hiyo ni sasa, hiyo ndio kutabiri. Utukufu umemjaa. Roho wa Bwana yu juu yangu, niwafungue waliofungwa, niwasaidie wanyonge. Roho wa Bwana yu juu yangu. When you want solutions from God, the Spirit of God must rest upon you. Hallelujah. When you want solutions from God, the Spirit of God must rest upon you. Nataka nikusomee kitabu fulani mbio hivi kwanza. Nadhani somo letu litakuwa nitaeleza unabii na pia hili. The Spirit of God must rest upon you if you want. Sikiliza hapa. Kama kweli umebatizwa, unajua niliwakataza ubatizo wa maji mengi sio ubatizo sahihi. Watu wanashangaa sana, utashangaa sana, na hata utashangaa siku ya hukumu kuambiwa wale waliojawa Roho Mtakatifu, njooni katika ufalme wa baba zenu. Njooni katika ufalme uliohubiriwa na baba zenu akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, akina Musa, Yeshua wa mataifa, Yeshua wa Nazareti. Njooni katika ufalme huu. Walio na Roho Mtakatifu, simple and clear. Those who have Holy Spirit. How will I know I have the Holy Spirit? My life will change. First, before life changing, my life will start changing. At the process of changing, the Spirit will fill me. Sio kukaa kama kanisa la Holiness and Repentance Ministry. Of course, that is the only true church in Kenya, lakini limepotea kwa sehemu. The prophet ameenda kombo, lakini that is the church. Tuseme Mungu anaamua kuangalia Kenya, ataangalia Holiness and Repentance Ministry. Tuambiane ukweli, mimi sio mshirika wa kanisa hilo. Mimi sio mshirika wa kanisa hilo, wala nabii huyo mimi si msikizaji, na najua nahubiri uongo kuanzia 2012 mpaka huku. David Owuor is a fallen prophet. Remember, I have not said he is a false prophet. I've said he is a fallen prophet. Fallen is someone who once knew true holiness. Fallen is someone who once knew the creator of heaven and the earth. Lakini he fall from the glory of the Lord. He's living the sin of her apostasy. Lakini that is the only church. Watu watasema, why do you keep on talking about Holiness and Repentance Ministry? It is because that is the only church I see. Hizi mengine ni baa, hizi mengine ni baa zinazoitwa baa za Mungu. Naziita baa ambazo zimepewa jina la Jesus Christ. Baa ambazo wanamtajataja Mungu kwa baa, wamelewa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wa mwanamke Yezebeli. Jezebel alikuwa na tabia gani? Karakta za Jezebel, tabia zake zilikuwa, alikuwa anasuka, anatumia makeup, alikuwa mwanamke lakini anaongoza. Yeye ndiye alikuwa kiongozi wa manabii wa Baali. Kwa hiyo when a woman is a pastor, Jezebel. When a woman is preaching, Jezebel. When a church kuna makeup, kuna kuvaa trouser, Jezebel. Sasa ninyi mnataka niongelee about Jezebel? People who are drunk. Utaongelesha mlevi aje akuelewe? Naongea na watu wa holiness kwa sababu that is the only church that is close to God. The problem is the prophet. You cannot say that you created with God.
Are you the son of a man? Are you the Messiah? If you are not the Messiah, then shut up. You are a prophet. That is what you call the spirit of Antichrist. Anampinga Yesu, anaingia yeye. Antichrist will always glorify himself. Blaspheme against the spirit of holiness. Lakini church, they don't use makeup. They worship according to God. One day I saw a worship on television. Nikaangalia worship ya kanisa ya Manyuru. Yaani niliona hamna tofauti ya kukua na kueleza how hell is. You can go and look at that church, that is hell. Lakini jitenge nao kwa sababu kama hauna the spirit of discernment, hauna the spirit of discernment, hautajua. Watakuvuruga na kukukoroga na kukupoteza. Wamepotea wote, wamelewa, dunia imevunjika, inawayawaya kama mlevi. Hiyo neno la Mungu, inawayawaya kama mlevi. Wamelewa kwa divai ya mashetani. Makanisa yamelewa kwa mafundisho ya mashetani. Wanalewa, wanatapatapa hivi. Si unaona mlevi anatembea, anakimbia right, anakimbia left. Kwa sababu gani? Hana msimamo, anaishi kwa mashaka. Ndo ninyi hamna msimamo, mnaishi kwa mashaka, hamjui utakatifu, hamjui rehema za Mungu. Ndio maana sasa hivi Ezekiel alikuja, wakawayawaya na kwenda huko, wakaona hakuna matokeo, tunauziwa misumari, kwamba misumari imetoka Israeli na mafuta, sijui mafuta gani. Wakawayawaya ndao, wakarudi huko kwa ng'ang'a, wakapata ng'ang'a tena, maajabu maajabu, ng'ang'a tena pia yeye false prophet tena. Kukitokea nabii wa uongo mwingine tena, watawayawaya na kwenda huko. Kwa sababu gani? Ni walevi, wamelewa mafundisho ya mashetani. Maandiko yanasema na siku za mwisho wengi watajitenga na imani ya kweli, huku wakifuata mafundisho ya mashetani na kumkana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Na kusomea, nimekuambia ya kwamba katika uokovu wako hakikisha Roho wa Mungu ametua juu yako kama njiwa. Katika uokovu wako kuwa makini sana. Kuna njiwa weusi na njiwa weupe. Njiwa mweupe anatoka kwa Mungu, yaani njiwa ni neno la Mungu, ni hekima, lakini mweupe ni utakatifu. Njiwa mweusi ni shetani anayejifanya kama malaika wa nuru ili apate kuwadanganya yamkini watakatifu wa Mungu wateule. Mteule kaa macho, dunia inaisha, dunia inawayawaya. Kama ni kuvunjika imevunjika, kama ni kupasuka dunia imepasuka. Haleluya! Kama dunia ni kuvunjika imevunjika, kama ni kupasuka imepasuka. Natumai ningepata kitabu hiko, ndo hichi hapa, Isaya 24:19. Maandiko anasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Na kuonya wewe utendaye dhambi, mzigo wa dhambi zako utakulemea, nao utaanguka tena, hutainuka tena. Mungu anasema hivyo. Wewe unayetenda dhambi, kama dunia, dunia ni watu. Kuna ulimwengu na dunia. Dunia inaishi ndani ya ulimwengu. Ndio maana anasema kwamba yaliyo duniani ni magumu, yani yaliyo ya wanadamu ni magumu. Kwa hiyo yaliyo ya Mungu ndo mepesi, yenye nuru na uwezo wake. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Hebu sikiliza hapa, maandiko anasema ya kwamba dunia kuvunjika inavunjika sana, yaani wanadamu kuvunjika wanavunjika sana. Matendo yako yamevunjika. Usidhani kuwa mzinzi kuna busara nyingi ulizo nazo, ni kuvunjika, umevunjika. Usidhani ya kwamba kutumia mapambo Na kujichua na kufanya mambo ya hovyo, kuvunjika umevunjika sana. Usidhani kunena kwa lugha. Niliona kanisa fulani, ilikuwa tu kanisa fulani, nilienda kwa mtu, nikaona kwenye runinga yake, akaekaeka wahubiri tuone dunia ilivyopotea. Naliona mwanamke ndio anaimba Oh, Jehovah Jireh. Yani singing with the voice of, ni kama sauti sijui ndo ameambiwa ndo kuimba hivyo. Naona mwanamume amenyoa denge, amevaa nguo za kimalaya, ndiye anaabudu. Alafu cha kunishangaza akaanza kunena kwa lugha, riba ganda riba bobo zaya shanderere mandara bobo bobo. Pia washirika tu wako riba ganda shandere mandara bobo. Hii haitutishi. Kama dunia kupasuka imepasuka, kama kanisa kupasuka imepasuka, kama ni kuvunjika inavunjika sana, inavunjika sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Ndio maana watu tena wapendi kanisa. Yesu anaabudiwa vibaya, Waislamu shetani ndiye anaabudiwa huko, dini ya uongo. Haleluya. Ukristo, Yesu anafundisha dini ya utakatifu na utakatifu. Ninyi mnaunda Ukristo, mnatengeneza Ukristo. Christianity is a man-made religion. If you worship in a man-made religion, then you don't have access to the being who was not made. Everything that you will get is man-made, not supernatural. You must worship in a church that was begun by the Spirit of God, not Christianity. In fact, wenye dhambi ndio walioanzisha dini ya Ukristo kwa kuwaita watakatifu kwamba ni Wakristo. Lakini sisi tulio watu wa kumfuata Kristo tunajua Kristo ni utakatifu. Ndio maana Mariamu anaambiwa kitakachokuwa umekibeba ni kitakatifu. Hakuambiwa ni Kikristo. Aliambiwa utakachokibeba, tazama Roho wa Bwana atakujilia kama ua. Utakachokibeba ni kitakatifu. Hakuambiwa ni Kikristo. Kwa hiyo wewe umeokoka, unachotakikana kukibeba ndani yako ni kitakatifu, sio Kikristo. Ndio maana mtu akiwa na pepo wa usherati, kuvaa kwake kutaonyesha. Utamwona anavaa nguo, kama ni mwanamke atavaa miniskirt, atavaa trouser ambazo zinambana kabisa makalio yake. Na kama ni mwanamume utamwona amenyoa denge, utamwona amechonga tundevu, hata aitwe mhubiri. Hali hiyo ni hali ya uzinzi. Kama ni kupasuka amepasuka, kama ni kuvunjika amevunjika. Haleluya! Na hata wewe ambao unanitazama, haina haja ya kuangalia huyu mhubiri amepotea, huyu hajapotea, huyu amepotea. Wewe mwenyewe unafanya nini? Kwa kuangalia utaingia katika ufalme wa Mungu. Mungu ana faida nyingi. Njoo kwa Bwana mwenye upendo na rehema, amejaa nguvu na neema, anakulinda, anakutunza, anakuepusha na ubaya, anakuzingira. Yale ambayo yanawakuta wenye dhambi hayakukuti wewe, kwa maana ndani yako umebeba kitu kitakatifu. Kwa hiyo swali langu ni moja, na kuhubiria, utapanda cheo, utaenda Ulaya, utanunua magari, utafika mbali na kuhubiria. Okay? Hivyo kitu kitakatifu kiko wapi hapo? Utabeba nini ndani yako kama sio wivu? Kwa maana kuambia Mungu atakupa magari na unaona mtu ana gari, utamchukia kwa sababu wewe umetaka uwe nalo wewe. Ni kuinua tu wivu, tamaa mbaya, uzinzi, usherati, ukahaba. Hapa na kuombea roho ya ndoa iingie. Roho ya ndoa ikiingia, wewe mwenyewe una mme wa kwanza, mme wa pili, mme wa tatu, mme wa nne. Ya kwamba nataka kuchagua mme bora. Shetani anafanya mnawayawaya kwa divai ya mashetani. Dunia kama ni kuvunjika imevunjika sana.
Dunia kama ni kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi zake wanadamu, mzigo wa dhambi zenu utawalemea, nanyi mtaanguka, wala hamtainuka tena. Jifunzeni, utakatifu unakuja kwa kujifunza. Kujifunza. Ndio maana Paulo, Petro wanaitwa wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi ni mwenye kujifunza. Tunajifunza nini? Yaani naufananisha ufalme wa Mungu kama degree. Unajifunza kutoka darasa la kwanza, yaani hata kutoka shule ya chekechea unakwenda kwenye shule ya msingi, unatafuta tu degree. Unakwenda kwenye shule ya upili, unatafuta tu degree. Unakwenda kwenye chuo kikuu, unatafuta tu nini? Degree. Miaka mingapi? Wacheni na wokovu wenu, unataka leo umeokoka, kesho umepata. Mungu sio mwenye tamaa za aina hiyo. Angalieni, nimeingia chekechea, natafuta degree na sikati tamaa. Naingia shule ya msingi, natafuta degree na sikati tamaa. Naingia shule ya upili, natafuta degree. Kila siku, kila siku naitafuta. Yamkini hata usiku naamuka kitu saa shule ya upili kitu saa 11, saa 10 natafuta nini? Degree. Kwa hiyo wokovu uwe kwenye namna hiyo. Umeanza kuokoka uko chekechea, unajifunza, unaingia shule ya msingi unajifunza, unaingia bila kukata tamaa kila siku. Ndio maana aliwaambia uokovu tunaokoka kila siku. Amen, Rabi. Sasa rekotai, ulichokibeba ni kitakatifu. Kwa hiyo anza kubeba maneno matakatifu, yatakivutia kitakatifu, kitakujaza, kitashuka kutoka mbinguni. Na utajuaje? Utaanza kunena kwa lugha, maana lugha ndo kabila. Mimi kabila langu ni li, brai, sai, go, ri, sai, tai. Kuna wale watakao nena hilo. Ukifika huko utajikuta nikinena ri, sai, wewe unajua tafsiri. Ndio maana kuna kipawa kinaitwa tafsiri ya lugha. Kwa sababu nini? Tukifika huko nikikwambia Isa ilai, lazima uko unajua pengine nasema nisaidie maji ya kunywa. Yaani kama Kiswahili tu nikikwambia njoo hapa, lazima utafsiri njoo hapa ni kukuja hapa. Kwa hiyo that is what we do kama tuko hapa. Hiyo ndio maana tuliokoka, sio kufufua wafu. I command you in the mighty name of Jesus. Now receive your healing. We must heal you spiritually first through the knowledge and the teachings of holiness. Hallelujah. Ndio mambo mengine yafate. Neno la Mungu linafungua rohoni na mwilini. Ndio maana Mungu anakufuatilia mpaka mwilini kwamba usivae nguo zimpasazo mwanamme, wala mwanamme asivae nguo zimpasazo mwanamke. Ni aibu mwanamke kuhubiri kanisani. Ni aibu mwanamke kuto kufunika kichwa kanisani. Kwa hiyo anakufuatilia vitu vya nchi. Kufunika kichwa ni mara mbili. Achaneni na upuuzi wa ubiri huu. Kufunika ya kwanza, unafunika kwa hekima ya utakatifu. Yaani uko na vichwa viwili. Kichwa cha kwanza ni hiki hiki kinaonekana. Kichwa cha pili ni kilicho ndani ya hiki. Namaanisha baada ya kufa utatoka mtu mwingine. Huyo mtu pia ana kichwa, na huyo ndio wewe. Ndio maana huu mwili utakaa hapo, tunasema ndugu yetu Yusufu amefanyaje? Ameondoka. Na hii ni nini? Huu ni mfano wa Yusufu. Kwa hiyo kama mtu ni tajiri, ni mfano wa tajiri. Kama ni maskini, ni mfano wa maskini. Wacheni kumpima Mungu kutumia mifano, mpimeni na uhalisia.
Mungu hana level. Mungu anawapenda maskini, anawapenda matajiri. Hiyo ni vitu vya dunia tu. Lakini Mungu akuwezeshe uishi kwa amani. Kama Mungu ameona vema akupe gari, chukua gari. Usiseme heri maskini wa rohoni. Hakuna kitu kama maskini ni wa rohoni. Maskini wa rohoni anaweza akawa na mavitu vingi vya duniani, lakini ni maskini. Kwa sababu vitu hivyo vitakapoujaza moyo wako, kikikujazacho ndicho kitakachokuletea matatizo ama kitakachokuletea faraja. Haleluya. Kwa hiyo kama dunia ni kupasuka, imepasuka. Mmelewa mvinyo ya uasherati wa mwanamke mchafu Yezebeli. Nataka nikifika mahali nitafundisha mahali hapa unabii. Lazima niufundishe huo unabii. Kwanza nataka nikusomee kitabu cha Timotheo. Nataka nikusomee Timotheo uone watu wamelewa na wanawayawaya kwa nini? Kwa divai ya uasherati wa mwanamke Yezebeli. Sikiliza. Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo, mlango wa 4 mstari wa kwanza. Maandiko anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani ya kweli, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kama kuna mafundisho ya mashetani, basi kuna mafundisho ya Mungu. Wakifata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo ndio shanderere. Usione kama unaona a woman with makeup speaking in tongue, run away, that is now the devil. Ukiona any preacher with a hairstyle speaking in tongue, run away, that is not God. Your lifestyle is what speaks, not speaking in tongue. Kunena kwa lugha wanaweza, gugu wananena, gugu wanatabiri, asema Bwana majeshi, mimi ni Mungu, mimi ni mfalme, nitakuja kuinuka, nitakuja kuwatenda mema. Gugu anatabiri, asema Bwana majeshi. Gugu ananena kwa lugha, gugu anamtukuza Mungu kwa lugha za malaika. Gugu sio mpole. Gugu mahali ambapo ana fail ni kwa matendo tu. Ndio maana Yesu hapendi vipawa. Niliwaambia hivyo. Yesu hapendi karama. Yesu hapendi karama. Ni moja kati ya manabii, ni moja kati ya nabii asiyependa vipawa ni Yesu Mnazarayo. Haleluya. Anawaambia wengi watakuja, anasema nimetoa pepo kwa jina lako. Wengi watakuja watasema tuliwaponya wagonjwa, tulitabiri. Atawaambia ondoka, nitawaambia ondoka kwangu, enyi mtendao maovu. Kwa nini anawafukuza wenye vipawa vya kuponya, wenye vipawa vya kutoa mapepo yanalia na kupiga kelele akiondoka? Anawafukuza mbele za kiti cha enzi. Ni kwa sababu heri atendaye haki, maana ana haki kama Yesu alivyo na haki. Maandiko yanasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafatana na wao. Sio kwamba vipawa vyao, sio kwamba karama zao, sio kwamba kunena kwa lugha kwao, sio kwamba utajiri wao, sio kwamba makanisa makubwa yao yafatana na wao, ni matendo yao yafatana na wao. Arimotra yandrisai God, ni matendo yao. Kwa hiyo Yesu alikataa mara zaidi ya moja. Hapo ni mara pa kwanza. Mara pa pili, Yesu anawapa mamlaka mitume wake wote. Anawaambia, nendeni, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, lakini mpitapo katika miji yao, hubirini mukisema, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Kwa hiyo haijalishi viwete wanainuka, haijalishi kansa na ukimwi inapona. What is the message behind?
Tena mhubiri wa Mungu huwa anatukuza ujumbe wa Mungu, hatukuzi miujiza. Ndio maana Yesu baada ya kuwaponya wengine anawaambia usiambie mtu, usiambie mtu. Anaponya mwingine kama yule aliyekuwa na pepo wengi jeshi, anamponya, anamwambia nitafuatana nawe. Yesu akamwambia hapana, rudi huko ulikotoka, huko kwenu, kahubiri huko. Ingekuwa ni wahubiri wa sasa, wangerekodi video za huyo mtu kabla ya kumwombea. Amefungwa minyororo, alafu amemwombea tena, wanamrekodi. Sasa ni kutembea naye nchi zote, anatoka hapa anaenda huko Bungoma, anatoka Bungoma Kitale, anatoka Kitale yuko Nairobi, yuko Nakuru. Precious people, beloved people, this is Johnston. He was a lunatic. Now he's healed by the two most, sijui the two most powerful or what? The sijui dreadful, sijui the two most gods. For what reason? Will people believe God using signs and wonders? Never. Ndio maana Yesu aliangalia wale watu waliokuwa wakimwendea kwa sababu ya miujiza, kwa sababu walikula mikate, kwa hiyo wakaanza kumfuata. Yesu akawaambia, mnanifuata kwa sababu ya mikate. Alikasirika. Kwa nini? Mtu anapovutwa kwa Mungu kupitia miujiza, tena shetani atamtoa kwa Mungu kupitia tu hiyo. Lakini mtu anapovutwa kwa Mungu kupitia utakatifu, shetani huwa anamshindwa, kwa sababu shetani sio mtakatifu na ana asili ya utakatifu. Utakatifu wamepewa wanadamu na malaika. Amen. Rikotai glory c. Ari no salalai drikintresai. Uri my God ralimaika. Wamepewa wanadamu na malaika. Shetani alikuwa kitu kitakatifu kilichochafuka. Kwa hiyo kujiosha ni ngumu. Shetani hawezi kuokolewa na mwana wa Mungu. Na sasa hivi wokovu unapitia mwana peke yake. Mungu hana habari na mambo mengine. Hallelujah. Ndio maana akawaambia mnafuata mikate. Amekasirika. Kitabu kingine, wale mitume walipoponywa akasema mapepo yanatutii. Wakafurahi sana. Akawaambia msifurahi kwa hiyo. Mnaona tena bado anakataa. Bali perigodralimaika, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Vitu vya makarama kama Ukweli Ministry, Bwana ameniongezea viwango. Nifanyie nini viwango? Bwana akiniongezea utakatifu nitamtukuza milele. Bwana akiniongezea viwango, sijui kiwango cha kutabiri, hata siwezi hata kupiga goti naomba. Amen. Siwezi kupiga magoti naomba, wewe Bwana asante natabiri, sijui hainisaidii. Hainisaidii na chochote. Ya kwamba nikiambia pepo na kuamuru ondoka, pepo anagaagaa anamtoka, alafu naenda kutukuza. Hapana. Amen. Amen. Hapana. Hapana. Mungu akinipa, akinigeuza moyo wangu, nikatubu matendo yangu yakampendeza, nikawa mtu ambaye Mungu anajivunia. Ayubu hakukuwa na vipawa. Ayubu alikuwa tu mcha Mungu, period. Ayubu alikuwa mcha Mungu, full stop. Lakini Mungu anajivunia Ayubu mbele ya malaika wote na hata Ibilisi aliyekuwa amejihudhurisha mbele ya kikao. Anasema hakuna mtu, hakuna mwenye haki duniani kama Ayubu. Tunamfuata Yesu sio kwa sababu ya miujiza. Ndio maana hii miujiza ya Yesu, baada ya kuhubiri kitabu cha Isaya, nitakuja kuhubiri sasa miujiza ya Yesu. Hakuna kitu ambacho mnaelewa hata kimoja. Kama ule bubu aliyetoka. Bubu ni mtu asiyeomba. Sio huyu bubu mnayeona kwamba bubu waliponywa, bubu walifanyaje. Mmechanganyikiwa. Dunia kama ni kuwayawaya, inawayawaya kama mlevi. Inawayawaya, imepasuka. Kanisa limepasuka.
Hamna upendo wa Mungu tena, yote yameharibika. Wamelewa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati na wamejifundisha mafundisho ya mashetani, kusema kwamba watajitenga na imani ya ukweli, wakifata roho za zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haleluya! Hiyo ni moja kati ya vitabu ambavyo viko. Tukienda Ufunuo na kusomea kitabu cha Ufunuo hapa. Ufunuo iko wapi? Ufunuo 17. Ufunuo 17 ama ya kwamba Ufunuo 14 mstari wa 8. Ufunuo 14 mstari wa 8. Maandiko yanasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Maana mji mkubwa, mji ya kwanza ni ya place, ya pili ni mwanadamu. Mwanadamu mkubwa ni mwenye matendo mengi ya kidhalimu. Lakini dunia sasa umeanguka Babeli, mji ni dunia. Dunia ni sisi wanadamu. Akisema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mvinyo ni pombe ya uasherati wake. Kwa hiyo kanisa limelewa na mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. They speak in false tongues. They prophesy about economy and money. Receive money in the mighty name of Jesus. Ah, jamani, makufuru makubwa makubwa. Kitabu kingine ambacho ningekusomea hapa, ningependa nikusomee ni kitabu cha Mathayo. Nimekuambia katika wokovu wako wote, hakikisha Roho wa Mungu ametua juu yako. Hakikisha Roho ya Bwana i juu yangu. Kama sio hivyo, uko kwenye hali ya hatari kuwa mwabudu mashetani. Yaani wewe ni Freemason uliye kanisani. Huyu Roho wa Mungu na kusomea, kisha nikusomee Roho wa Mungu huyu atakujaje juu yako. Amen, amen, amen. Bwana apewe sifa na utukufu. Ndo hapa inasema hivi: wale mnaojitapa na kujisifu mmebatizwa kwa maji mengi. Do you have the Holy Spirit? No. Wewe ni muongo. Wewe hujaokoka. Wacha kudanganya. Kwenda kanisani sio kuokoka. Kuna kwenda kanisani kama out, kwa sababu Jumapili watu wanaboeka. Kwa hiyo unaweza enda kanisani kama out, kwenda kuzini pia. Wenye dhambi wanaenda kanisani kuzini, kwa sababu watu wengi wanaotafuta ndoa wapo kanisani, na muda mwingi ni makahaba wanaotafuta ndoa, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mtu wake wa kweli. Hebu sikia hapa, maandiko yanasema Mathayo 3:16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mmeona? Baada ya kubatizwa Roho alishuka juu yake. Sasa kama mnataka kujua ubatizo wa maji mengi ni ukatili na elimu za wazungu, ukishatoka hapo Roho wa Bwana anashuka juu yako. Hashuki. Na hata kama njiwa, njiwa ni nini? Si ni hekima? Kwa hiyo kama unatoka kwa maji mengi, inafaa maji mengi yakusaidie kuwa na hekima. Yanaweza kweli. Maji mengi yanafaa yakusaidie kuwa na hekima ya kuelewa maandiko. Yanaweza. Kwa maana huyo Roho angeshuka kama moto, Maana alipomshukia Yesu hakunena kwa lugha. Haleluya. Watu wanasema kunena kwa lugha, hakuna, sijui nini. Yesu alikuwa ananena kwa lugha. Kwa hiyo na Yesu anasema mimi ni ngano, ninyi mtaanguka ardhini. Ngano lazima ianguke ardhini na kuoza na kuzaa ngano nyingi. Kwa hiyo Yesu amekuzaa wewe, ni moja kati ya zao la Yesu. Yesu alikuwa ananena kwa lugha, wewe hauneni. Wewe ni zao la Yesu. Ni kama kwa mfano tunasema kwamba maharage yanazaa mahindi, haiwezekani. Ama mtama unazaa mchele, haiwezekani. Yesu alinena kwa lugha. Yesu alikuwa na hekima ya maandiko. Wewe huna hekima ya maandiko wala hauneni kwa lugha. How will it be? Do you have God? Ndio maana maandiko anasema Roho akashuka juu yake kama ua. Roho akashuka juu yake kama ua. Haleluya. Akashuka kama ua, kama njiwa. Yaani inamaanisha hekima, knowledge, knowledge, knowledge. Yaani the first thing, ukishamkubali Yeshua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, the first thing that happened is the knowledge of the kingdom. Huwezi ruka uanze kuspeak in tongue. Tongues fill people that have already the knowledge of the kingdom. The knowledge. And now that knowledge of the kingdom, hiyo knowledge of the kingdom ndo nawafundisha hii. Nawafundisha hekima, maandiko yanatafsiriwa hivi. That is knowledge of the kingdom is the Bible. After the Bible, we must receive two Holy Spirits. Niliwaambia. One ni Roho wa kweli, two ni Roho Mtakatifu. Roho wa kweli haongei kwa lugha, lakini anakupa ufahamu mkubwa. Huyo ndiye ambaye Yesu anasema ya kwamba atawafundisheni yote na kuwashuhudia habari za dhambi na kuwakumbusheni yale niliyowafundisha, kwa sababu ninyi hamniamini. Huyo Roho wa kweli atakayekuja, Yohana 16. Huyo Roho wa kweli atakayekuja, kuna kazi tatu na kuwaambia hukumu ya dunia. Kwa hiyo huyo Roho wa kweli, Roho wa Biblia pia anatoka mbinguni, Roho wa kuelewa Biblia, ufahamu wa maandiko pia anashuka kutoka mbinguni. Lakini sasa the difference aneni kwa lugha, which means you can be understanding the scripture deeply but you don't speak in tongue. You are right, you are right. Lakini when it reach a time you will burst. You will burst unless you are a sinner. You will burst into new tongues. Because Jesus spoke in tongue. Jesus had the knowledge of the scripture. Sasa kama huna hivyo vitu, you are not born of Jesus. Kwa sababu maragwe hayawezi akazaa mchele. Yesu ni marage, wewe ni mchele. Mna ni aje hapo, ni aje hapo. Una Mungu. Hebu okoka vizuri na umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Nasema tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu. Nimewaambia kwamba mwana anazaliwa kwa mahubiri. Mungu anawaambia huyu Yesu ni mwana wangu, yani anazaliwa kwa mafundisho. Lakini sasa watu wamekuwa wana wa mashetani. Ndio maana Yesu anawaambia Israeli, ninyi ni joka, wana wa majoka. Wana inamaanisha mmefundishwa na wahubiri wa uongo. Mhubiri wako ni false prophet anakufundisha, which means ni joka anafundisha joka. Wewe ni mwana wa joka. Lakini when a holy preacher preaches to you, which means holiness is teaching, anakufundisha kuwa mwana wa utakatifu. Tunajua watu wa Mungu wanaitwa wana wa utakatifu. Asanteni sana. Kitabu cha mwisho ni kipi? Utazaliwaje? Utazaliwaje? Roho huyo atakushukia vipi? Hebu tusome kitabu cha mwisho, ni kitabu cha Marko. Huyo Roho atakushukia vipi? Marko. Kitabu cha Marko ndo hiki hapa, mlango wa kwanza ama wa pili hapo. Ndo hapa Marko mlango wa kwanza, nasoma kuanzia 25, inasema, na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa akilia, akilia.
Akalia kwa sauti kuu akamtoka. Wakashangaa wote na hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya? Nini hii? Nini hii? Ni elimu mpya. Inamaanisha elimu mpya itakufanya kiumbe kipya. Asanteni sana na mpate kuyashika sana yale yaliyo ya Mungu, nanyi mtabarikiwa. Kitabu cha Isaya kiliposema dunia kupasuka imepasuka, kuwayawaya imewayawaya. Unabii nitafundisha, somo limebadilika. Kuliko nifundisha unabii, niwafundisha utakatifu, kwa sababu a generation that is built on prophecy is a fallen generation. Prophecy you understand when you are holy. Nitakuja kuwafundisha kitabu cha Isaya, kuna mambo na siri nyingi sana ambazo tutajifunza. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Bwana awe nguvu yenu na msaidizi wenu. Asanteni sana.